Yo, mambo vipi? It's Bruno J Hala here. Today nimekuja na kitu kidogo cha kuongelea, ni vitu ambavyo photographers wengine hawavijui, lakini na uhakika baada ya kukwambia hivi utakuja kukijua. Vitu ambavyo today nakuja kuviongelea ni vitu viwili tu, ambacho ni sRGB na Adobe RGB. Kabla sijaendelea, je, umeshawahi kupost picha like kwenye social media, like kwenye screen au kuiview katika phone yako ukakuta like color ambayo umetoka kueditia ile picha na color ambayo unakuja kuiona kwenye simu yako au ambao picha umepost Instagram, color ambayo unakuja kujionyesha Instagram ni tofauti kabisa? So ndo inatokana na tatizo ni sRGB na Adobe RGB. Kwenye kuzifanya hivi zika link together, ndo naondoa ile tatizo za picha kukaa katika color ambayo wewe mwenyewe unaitaka na color ambayo unaitaka. Adobe RGB, tukija katika Adobe RGB, Adobe RGB ni range kubwa ya rangi ambayo ni sehemu ambayo inachukua na ni nafasi kubwa ya rangi kwani kuliko sRGB. sRGB inachukua sehemu ndogo ya rangi. Na tukija tukiangalia katika phone zetu, screen zetu na social medias zina support sRGB, sio Adobe RGB. Adobe RGB ni nafasi kubwa ya rangi, na hata hizi PC zetu nazo zina support sRGB. So unaweza ukaedit picha kwenye format ya Adobe RGB, kwenye kuitoa ukaja kuipeleka kwenye sRGB bila kuiconvert kwenye sRGB, ikaja ikaonyesha like colors nyingi zaidi, colors kubwa zaidi, na ikakosa kile kitu ambacho uko unakihitaji. Au kwenye like ukipost Instagram, Instagram waga inajiconvert yenyewe, inapeleka picha kwenye sRGB. Baadhi ya rangi zinakuwa zinajirepress na rangi za sRGB, na ndio maana unakuta ile picha like inapoteza uhalisia wa rangi ambayo wewe ulioiweka, na unaanza kuimind kazi yako wenyewe. Ila kikubwa ni kwamba jua kabisa kwamba the only way jinsi ambavyo unaweza ukaepuka ile tatizo ni kuset katika your nani camera kwenye color space yako inakuwa ina Adobe RGB na sRGB. Kumbuka Adobe RGB ni color space kubwa tofauti na sRGB. Tukija kuangalia monitors zetu, social media zote na screens zetu zina support sRGB. Kwenye ukitumia sRGB inakupa good light na good color katika picha yako, lakini Adobe RGB itakupa colors nyingine tofauti ambazo hata wewe mwenyewe kutarajia kuziona katika phone yako. Kwenye editing utaziona ziko sawa, lakini ukipeleka kwenye simu sema kuna support RGB utakuwa umetumia color space kubwa. Like unaweza ukaona hii triangle ya njano, hii triangle ya njano ndio imechukua nafasi kubwa ya rangi ambayo ni Adobe RGB, na hii triangle ya blue ni sRGB ambayo ni ndogo, na hii ndio kwanza like. Na hatujaishia hapa tu, tukienda huku juu tunaweza tukutana na kitu kinaitwa Pro Photo RGB. Mpaka sasa hivi kwa jinsi ufuatiliaji wangu na ni kwa ufuatiliaji wangu wa Google, vitabu, wapi na wapi, sijaona monitor ambayo ina support nani Pro Adobe RGB, sijaona kwa mimi, ila kwa other settings like unaweza ukaona ukasema like let me set, we set it, everything itakupo sawa. No, lazima uvijue kwanza ndo set. Like Adobe RGB ukija ukipeka ukiani ukipiga picha katika sRGB na ukipeleka ukiedit katika sRGB na ukitoa katika sRGB, picha itakupa good na itakupa skin tones nzuri na itakupa kila kitu kizuri. Lakini Adobe RGB itachukua extra color katika environment yako ambazo zile ambazo ni za nyongeza, then ukija kuzipeleka katika sRGB zitajiconvert na kuzitoa zile color. So katika Adobe RGB, Adobe RGB kama nilivyokuambia ni range kubwa ya rangi, inachukua nafasi kubwa ya rangi katika monitor, na sRGB ni ile ambayo inachukua size ya rangi ambayo inasapotiwa na social media zetu na simu zetu, ni size ya rangi ambazo zinasapotiwa na social media zetu. Like hii project, this is nani, hii project nimetoka kuifanya leo Hii project picha hii ilipigwa katika color space ya sRGB, so sijapata shida sana kuna ni like color nilipoleka. Hii color niliyoitumia kuipiga hii picha, nikisema ningeweka katika Adobe RGB, ningeipeleka katika simu yangu au kwenye Instagram, ingenipa color tofauti na unayoiona hapo. Lakini kwa kuwa nilitumia sRGB nikaiconvert katika sRGB nikaiweka kule, unakuja kuona like color ambayo nimeitumia hapo na katika Instagram yangu au katika simu yangu imenipa kitu ambacho mimi nakihitaji na kitu kile kile ambacho nimetoka kukieditia. So ujue tofauti kati ya sRGB na Adobe RGB, kuwa Adobe RGB ni color range, inachukua na color range kubwa ambayo hata monitor zetu hazisupport Adobe RGB, ni color range kubwa. Na sRGB ndio color range ambayo inasapotiwa na monitor zetu, social medias pamoja na simu zetu. So iko kikubwa ndio ambacho ujue, na iko ndio kikubwa ambacho ukifahamu. Like ukitaka unaweza ukaja ukaconvert katika kamera yako, ukaja kwenye color space ukaweka sRGB, si kitu ambacho kinasapotiwa na kwenye simu yako, na ni kwa sababu I know photographers wengi ambao mna edit picha like mnazisave for web. Mkizisave for web, so you must use sRGB ili upate ile maximum point ya color ambayo inahitajika kuingia katika ile web. Ukaja ukaiset, then ukishamaliza nitakuonyesha tip, maybe ukiwa umetumia Adobe RGB kwenye kamera then ukaja ukaihamisha katika PC yako, ukawa umetumia color space yako ilikuwa ni Adobe RGB, so jinsi gani ya kuiconvert kuipeleka kwenye sRGB nitakuonyesha mfano. Mimi picha yangu tayari nimeshaipeleka katika sRGB, so unakuja kwenye edit, convert. Kwenye convert utakuja kuona hapa sRGB ambayo mimi tayari plan destination space profile yangu ni SRG, ni sRGB, lakini ni sRGB. Tukiangalia huku source space na profile ni sRGB. So kuja kuona hii picha ilipigwa katika format ya sRGB. So nahisi umenielewa kwenye tip. Kama una swali please leave a comment under there, nitakuja nitaiona then nitakujibu katika tutorials nyingine. Kabla sijaingia na kitu kingine, nitakuja nitakujibu swali lako pia. Na if kama umeipenda hii tutorial, please usisahau kusubscribe, kulike na kucomment down. Thanks very much.